Eh bwana, nimekutana na mshabiki wa Simba amevalia si vazi hili linaitwaje, lakini yeye mwenyewe anajielewa, atalielezea. Mambo vipi?
Mambo fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama na kuja kukutana kwenye siku ya Simba Day ambao ni siku bora kuliko siku zote duniani kwa wapenda mpira na wapenda soka, kwa sababu ukisikia neno Simba Day yani ni siku kitu kikubwa kabisa kwenye mpira wetu wa miguu na ambayo watu wanatamani kuwa nayo. Baada ya Simba kuanzisha, tumeona viwambe nkumbe watu wanaanza anza wale ambao unaona, lakini pia nataka niwaambie, unaona hiki kitu, hili vazi sawa sawa na thamani ya klabu ya Yanga, alafu utajumuisha na ule mshahara wa Mzize, unaongea kama kifungashio.
Ndio.
Kwa hiyo una maana bilioni 100 na zaidi hii unaiona hapa.
Ndio.
Unatakiwa uwe na heshima. Unajua brother, watu wanaweza kuona vitu vya kawaida. Hivi sio vitu vya kawaida. Ni thamani ya klabu yao.
Ndio.
Umeelewa?
Ili kakudisainia nani ili vazi?
Ili vazi nimeliagiza kutoka kwa Donald Trump. Donald Trump ile partner wake namba 2. Ndio nimemwambia nitengeneze koka, nitengenezee, kalileta huko.
Sasa mwaka huu tumeona mabadiliko makubwa kwenye kikosi chenu, wachezaji wengi wameachwa ambao walisajiliwa msimu uliopita. Nini tatizo na mnaonaje kwamba kuelekea msimu unaofuata mkiwa na mabadiliko mengi kiasi hiki?
Mimi ninaamini ni Simba bora inakuja kwa sababu kocha tuliokuwa naye msimu uliopita ndio kocha huyu. Lakini pia kutokana na mvurugano wa upande wa saba ambao ni wapinzani wetu, mimi ninaamini tutaanza kutoa dozi tarehe 16 alafu na siku zinazofuata. Ili kujiulisha hivyo, bosi katengeneza safu bora ya kwenda kushindana kwenye mpira. Unajua unapokuwa kwenye mpira kuna kushindana nje ya uwanja na kushindana ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja tuko tayari, tumeandaa mashindano ya nje ya uwanja. Na ndio maana mimi watu nikiwaona nawaambia ile sio bodi ya mwekezaji, ile inaitwa bodi ya mafia. Watu wataanza vilio mapema. Mapema tu asubuhi wataanza kilio. Na nimesikia wameleta kocha hajawahi kucheka, atakuja kuchekeshwa hapa Benjamin Mkapa. Simba kuna watu maalumu kwa ajili ya kuchekesha, atakuja kucheka Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi ninaamini msimu huu Simba yetu ni bora na tunachangia, na ndio maana msimu huu hatujalazimisha mwana Simba yoyote, hajalazimishwa kununua tiketi, tumekuja wenyewe. Lakini upande wa pili ambao wao ni bora ndani ya miaka 4, tiketi za saizi bakuli la supu, tiketi za saizi ukiwa na chura wa aina yoyote, wewe mkamate kaa naye mkononi, unaenda kwa medical kama anakupa tiketi.
Acha bana.
Umenisikia? Ukiwa na kifungashio kama una damu hata kidogo ambayo umejikata pap, ukiwaonyesha damu unapewa tiketi. Unaona hiyo ndio tofauti na Simba. Kwa hiyo wana Simba unaona kabisa tulikuwa na matokeo mabovu, tumefungwa mara 5 na mtani, lakini pia tumekosa ubingwa. Yaani bado unaona wana Simba tuko wengi. Na ninaamini huu uwanja unawezekana ukiwa mdogo. Mwakani tunaiomba serikali huu uwanja utanue uwe na mashabiki 100,000, lakini pili uwanja wa Uhuru uwe na mashabiki 60,000. Tutajaza uwanja wa Uhuru, tutajaza uwanja wa KMC, tutajaza uwanja wa Bunju, tutajaza ule uwanja wa Meja Samuel JKT, uwanja wa Chamazi utakuwa kama kifungashio.
Acha bana.
Umenisikia? Uwanja wa Chamazi kama nini? Kama kifungashio. Hiyo ndio furaha ya wana Simba. Ukisikia Simba Day ni furaha ya wana Simba. Mimi ninaamini hao wote waliokuwa nje, ungewaambia sasa hivi twende Chamazi tukajaze Chamazi, tunaenda kujaza. Sisi hatuna wasiwasi.
Nimesikia kuna uwanja unajengwa sehemu.
Uwanja unajengwa. Yaani ukisikia uwanja unajengwa basi hizo habari za Jayrutty, mtengenezaji jezi bora kuliko watengenezaji jezi bora wote kuwahi kutokea katika hali ya Tanzania. Baada ya kutangaza tu mkataba wake mnono, kuna watu wameenda kuokota matambaa kutoka kuna, unajua mitumba.
Naijua.
Mitumba mara nyingi inatoka kwenye nchi za ng'ambo, maana watu wa juu. Wenzetu wamekwenda Uchina, wakaenda kuchukua mitumba ya China ambayo ina rangi ya kijani, ya njano na nyeusi, wamekuja nayo katika ardhi ya Tanzania na kuanza kuwauzia. Sasa hizi hata ukigeuka hapa kila unayemwangalia kavaa jezi za zamani, maana yake ile mitumba haiuziki. Kwa hiyo baada ya kutua tu Jayrutty, kutokana na mkataba mnono ambaye ametupatia na kuhakikisha atatengeneza uwanja, lakini pia tajiri Mohamed Dewji nitakapoonana naye baadaye nitamwambia kwenye ile 12,000 ambayo amesema Jayrutty tunataka aongeze 8,000 hiyo 20,000. Wakati huo tunajaza viwanja hivi, tutakuwa tunajaza na ule uwanja wetu ambao utakuwa unajengwa. Mimi naamini kitu bora zaidi kinakuja kwenye ubora wake, kwa sababu wana Simba siku zote ni siku ya furaha. Hata kama kusikia tumefungwa goli 100, wana Simba kutuambia tuje uwanjani tutakuja. Hata tukifungwa goli 400.
Amesajiliwa Bajaber kwa mategemeo makubwa, lakini kwa bahati mbaya taarifa zinasema kwamba atakosekana kwenye mechi kadhaa za mwanzoni. Hili aliwagusi?
Umenisikia? Unapotaka kujiunga MB lazima kuna pattern ubonyeze. Kwa hiyo kukosekana kwa mechi za mwanzoni ni pattern. Na jina lake ile sio Bajaber, anaitwa MB.